Eli, soma pale Samueli wa kwanza 4:17 na 18. Eli alipopata tu habari za sanduku la Bwana kutwaliwa, Eli alipopata habari za uwepo wa Mungu kuondolewa, neno linasema pale pale Eli alianguka akavunja shingo akafa. Maana yake ni nini? Wao kushindwa vita haikuwa shida kubwa sana kwa Eli. Watoto wake Hofni na Phineas kuuawa haikuwa shida kubwa sana kwa Eli. Lililousumbua moyo wa Eli sana kiasi kwamba ikamletea mpaka kifo ni kwamba sanduku la Bwana limeondoka. Shakaina, uwepo wa Mungu katikati yao umeondoka, na Eli anakufa. Ni kana kwamba kifo cha Eli kinasema life is not worth living without the presence of God. Yaani maisha hayana maana, hakuna sababu ya kuishi kama unaishi bila Mungu. Eli anakufa. Sasa kuna watu sio wa kuwatuma habari. Mwaka 2017 mwezi wa 3 tulifanya yale mahubiri ya TMI hapa Kenya. Si mnakumbuka hayo mahubiri? Mimi nilikuwa kule Lang'ata kule Lang'ata Nairobi. Tumefanya mahubiri, tumemaliza vizuri, ushindi mkubwa, mamia ya watu wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jumapili baada ya mahubiri tukiwa tunapelekwa airport, dada mmoja alikuwa anatuendesha, jina lake ni Caro. Caro alikuwa anatuendesha kwa wiki zote mbili. Beautiful driver, wonderful driver, anajua kuendesha. Tena tukiwa pale bypass tunamwambia Caro, kwa umahiri huu wa kuendesha ni bora siku moja upange safari kuendesha gari kuja Dar es Salaam kututembelea. Akasema nitakuja. Na baada ya kusema nitakuja, tukaona gari linaanza kucheza. Kichwani mwangu nikajua ya kwamba Caro anatuonyesha umaridadi. Kumbe gari imepoteza mwelekeo, ikayumba, ikayumba, ikayumba. Mara ya mwisho mimi ninakumbuka kwamba, ninachokumbuka cha mwisho ni kwamba ilikuwa inaingia katikati ya semi-trailer iliyokuwa limebeba container. Kwa hiyo ninachokumbuka ni kwamba gari ilikuwa inaenda kwenye uvungu. Kumbe ikiwa inaingia kwenye uvungu, ile semi-trailer kwa sababu ilikuwa inatembea, tairi yake ikatugonga, tukaanza kuzunguka. Gari kazunguka. Ajali mbaya sana, ajali mbaya sana. In fact pale polisi walipokuja kutusaidia walisema mimi tayari nimeshakufa kwa sababu I was non-responsive. Walisema nimeshakufa. Rafiki yangu mmoja tuliyekuwa naye kwenye gari akampigia simu rafiki yake baba yangu huko Tanzania kumwambia, bwana, tumepata ajali, Baraka anapelekwa hospitali. Ah, sawa kabisa. Rafiki yake baba yangu akachukua simu, ilikuwa alfajiri sana, mida ya saa 12, akampigia mzee, umeamka? Akasema nimeamka. Sasa niambie, umesimama au umekaa? Akamwambia nimekaa. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu na muamini Mungu, nimepigia tu kukwambia kwamba Baraka amepata ajali na amepoteza maisha yake, kwa hiyo tunakuombea sana mchungaji. Alafu akasema funga macho tuombe. Halafu akaomba, akakata simu. Haya maisha haya mama, kuna watu wako tayari kuku write off. Yaani hata kabla muda wa Mungu haujafika, wao tayari wameshakufuta kwenye kumbukumbu za walio hai. Sasa huyu mbeba habari naye alikuwa ni sampuli hiyo hiyo, no regard for human emotions. Eli amekufa hapa, hatujamaliza maandalizi ya msiba, jamaa mbio akaenda nyumbani kwa Phineas. Neno linasema mke wa Phineas alikuwa ni mjamzito, ana mimba kubwa kabisa. Akamuuliza mama Phineas, anamuuliza kijana, ni heri? Anasema si heri. Nini? Vijana wetu wameuawa vitani, tumeshindwa vita. Mama Phineas anatulia. Halafu anasema, halafu shemeji yako Hofni amefariki. Mama anatulia. Halafu na mume wako Phineas amefariki. Mama anatulia. Halafu na sanduku la Bwana na Shakaina na uwepo wa Mungu katikati ya watu wake umetwaliwa. Mama Hofni pale pale, Mama Phineas pale pale maji yalipasuka pa. Pale pale akapata uchungu. Pale pale akazaa mtoto. Wanawake waliomzunguka wakajaribu kumfariji kwamba mama, usiwe na shida, usiumie, Mungu amekupatia mtoto wa kiume, huyu atakutetea, atakusaidia, huyu atakuwa mrithi wako. Mama hata habari za mtoto kuzaliwa hazikugusa moyo wake. Mama alitamka neno moja, hiyo unaipata kwenye Samueli wa kwanza 4:21. Mama alitamka neno moja tu, Ichabod.
Ikabod ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha utukufu umeondoka. Na baada ya kusema maneno hayo, mama yule akavuta pumzi akafa. Mama Phineas anachosema kwenye kifo chake ni kwamba kuishi bila baba mkwe ni sawa, kuishi bila mume ni sawa, kuishi bila shemeji ni sawa, hata kuishi tukiwa mateka, maana nchi yetu imetekwa na tumepigwa na vita, tumeuawa. Mama yule anasema ni sawa, lakini kuishi bila uwepo wa Bwana si sawa. Ni bora kufa kuliko kuishi bila Bwana. Lilikuwa ni jambo zito. Hii Shakaina sio jambo dogo. Kwa hiyo Paulo anaposema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo ili adhama kuu ya uweza iwe kutoka kwa Mungu. Paulo anachosema, wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, wewe kijana, unapotembea unatembea Mungu akiwa ndani yako. Unatembea na mng'ao wa utukufu wa Mungu ndani yako. Huu mng'ao, Muisraeli anasema ni bora nife bila kuwa na huu mng'ao, lakini Paulo anasema mng'ao huu umo ndani yako. Na ndio maana anasema adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu. Maana yake ni nini? Ukiona Baraka anahubiri, usiseme Baraka ni mhubiri mzuri, useme ipo Shakaina inayowaka ndani yake. Kwa hiyo utukufu unakuwa ni wa nani? Hawa watu wa Mwanza hawa wakiwa wanaimba, ni kweli sauti ni nzuri, lakini sio sauti zenu. Adhama kuu ya uweza sio kwako. Adhama kuu ya uweza ni ile Shakaina, ni nuru ya Mungu inayowaka ndani yako. Wale wa Migori, si tuko pamoja pale vijana? Wakisema mnaimba vizuri, semeni asante, jina la Bwana litukuzwe, na utukufu kwa nani? Usiinue mabega, usianze kujiona wewe ni superior, usianze kujiona wewe unaweza, umepatia sana. Wewe ni chombo chungu chenye ufa. Wewe you are useless on your own, you have no value. Ukiwa peke yako huna thamani, maji huwezi kuchemsha, sokoni hauuziki. Kinachokufanya uwe na thamani ni hiyo nuru ya utukufu wa Mungu inayong'aa ndani yako. Hiyo nuru ya utukufu wa Mungu ndo tunaita Roho Mtakatifu. Huyo ndo anakufanya uwe na thamani mama. Sio gauni la pinki kwenye kwaya unalovaa, hapana. Thamani yangu haiko kwenye nilivyo navyo au nisivyo navyo. Thamani yangu ipo kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Na Paulo anaandika baadaye kwenye Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini si mimi ninayeishi, ni Kristo anayeishi wapi jamani? Ah, haleluya, haleluya. Sio wewe, sio nguvu zako, sio uweza wako, sio karama zako, sio talanta zako, sio uzoefu wako, ni Shakaina, uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako. Hiyo ndio inanifanya niwe wa pekee. Sasa unakumbuka kile chungu chetu kimeshaondolewa. Unakumbuka kile chungu chetu tulisema ni chungu chenye ufa. Tuko pamoja? Kina ufa, kina matundu kidogo, hakiwezi kuchemsha maji. Lakini Paulo anasema ndani ya chungu kuna nuru inayong'aa. Maana yake ni nini? Zile nyufa zile ambazo ndio ubaya wa chungu, zile nyufa ambazo ndio inafanya chungu kiwe useless, maana hakiwezi kuchemsha maji. Hizo nyufa hizo ndio zinazofanya mng'ao wa nuru ya Mungu uonekane. Kwa hiyo ni kutoka from our brokenness, his power is seen. Ndio maana anasema his strength is made perfect in our weakness. Pale kwenye nyufa za maisha yetu, pale tunaposhindwa, nuru ikiwa ndani, pale kwenye nyufa ndio mwanga wa nuru ya Mungu unang'aa. Haleluya, haleluya. Hata we jiulize swali, eti Mama Blessing, si ni wewe huyo? Jiulize swali, huyu mchungaji Baraka na maneno yote haya, angekuwa sio mhubiri wa Injili angekuwa anafanya kazi gani? Kwa sababu maneno mengi ni udhaifu, si ndio? Mtu akikwambia wewe una maneno mengi, hiyo ni kitu kizuri.
Haya, huyu Baraka huyu na maneno mengi yote haya, angekuwa sio mhubiri wa Injili angefanya kazi gani huyu? Siasa? Eh? Si haya maneno ndio yangekuwa yanaingisha wasichana box kila siku. Umezaa huku, umezaa kule, umezaa kule. Mungu anasema huo ndio udhaifu wako, ninaiweka Shakaina. Shakaina ikiwaka ndani yako, maneno hayo hayaingishi wasichana boksi, yanawaita watu kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye utukufu wake. Haleluya. Uweza wake unatimilika katika udhaifu wako. Udhaifu wako ni nini? Ni chungu chenye ufa kisicho na thamani. Uweza wake ni nini? Roho wa Mungu anayekaa ndani yako. Nitoe story moja tuondoke. Katika mji wa Rumi kulikuwa na mwanafalsafa mmoja anaitwa Sani. Sani alikuwa ni Mgreek, lakini alikuwa anafundisha kwenye chuo pale Rumi. Na siku moja akiwa anamaliza kufundisha madarasa, alipokuwa anashuka chini kwenye auditorium, akasikia mtu anapiga piga makelele, akaingia. Kumbe alikuwa ni mhubiri wa Injili. Hii imeandikwa kwenye Ministry Magazine. Sani akakaa akamsikiliza, akavutiwa sana. Na mwisho wa ibada wakamwambia kesho pia tutakuwepo. Sani akaenda, kesho jioni akarudi, akasikiliza. Mwisho wa ibada wakamwambia kesho pia tutakuwepo. Sani akavutiwa. Sani alikuwa na tatizo moja, alikuwa hajaoa. Kwa hiyo yeye alikuwa anaenda kwenye mitaa makahaba wanaojiuza. Na pale kwenye mitaa alikuwa na kahaba wake mmoja ambaye anamtumia mara kwa mara. Sani huyu baada ya kupigwa Injili kwa siku 6, wanapotoa wito siku ya Ijumaa, nani anataka kubatizwa? Sani anasema hajui alinyanyukaje, alijikuta yuko mbele mimbarini, amepiga magoti, ameinua mikono juu, anasema anampa Yesu maisha yake. Ijumamosi akabatizwa. Ijumamosi jioni akapokelewa, akasomewa fungu la Wagalatia 2:20. Sani, umesurubiwa pamoja na Kristo, na kuanzia sasa sio wewe unayeishi tena, ni Kristo, ni Shakaina, ni Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sani akalishika lile fungu. Jioni sabato imefungwa, akiwa anarudi nyumbani, begi amebeba mgongoni lina nguo mbichi, anatembea kuelekea nyumbani, akapita kwenye ule mtaa ambapo wale wadada wanajiuza. Yule dada alipomuona Sani akajua Sani yuko hapa ananitafuta. Sani akiwa anatembea, dada akapiga kelele akasema, Sani! Sani anasema niliendelea kutembea. Dada akapiga kelele akasema, Sani, Sani. Sani anasema nilivuka barabara nikaendelea kutembea. Dada akapiga kelele akasema, Sani, ni mimi, ni mtu wako yule wa kawaida unayekuja kuniona mara kwa mara. Sani anasema nikiendelea kutembea nilimwambia najua ya kwamba ni wewe, lakini kuanzia sasa si Sani tena, ni Kristo, ni Shakaina, ni Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu. Kwenye makambi haya nataka uondoke ukijua ya kwamba hakuna kinachokuhusu wewe. Vile ulivyo ni Mungu na ni Mungu peke yake. Mafanikio yako ni Mungu na ni Mungu. Ndoa yako ni Mungu na ni Mungu. Watoto wako ni Mungu na ni Mungu. Hata uchungaji wako wewe Baraka na uhubiri wa Injili si wewe. Wewe ni chombo chungu chenye ufa. Wewe dada, wewe hapo, wewe hauna thamani, wewe hapo, wewe, yani wewe ni wa kutupwa kabisa jalalani. Lakini kinachokufanya uwe wa pekee ni kwa sababu nuru ya utukufu wa Mungu inawaka ndani yako. Toka hapa, tembea kwa ujasiri, kifua mbele, kichwa juu, ukijua ya kwamba Kristo anang'aa ndani yako. Ongea kama mtu ambaye Kristo anang'aa ndani yake. Ishi kama mtu ambaye Kristo anang'aa wapi jamani? Ili watu wakikuona wewe wamtukuze nani? Wangapi wanasema na mimi nataka Kristo ang'ae ndani yangu? Simama tuombe. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu jioni hii ya leo umesema tena, nasi tumeisikia sauti yako. Tumegundua ya kwamba bila wewe sisi si kitu, ni hasara kubwa kabisa. Lakini tunakushukuru kwa utukufu wako unaong'aa ndani yetu. Ninakuomba Bwana, utukufu wako uendelee kung'aa ili watu wakuone na wakutukuze wewe kupitia maisha yetu. Kama mke wa Phineas, kama mzee Eli, tunasema bila wewe maisha hayana thamani. Bila wewe ni bora tu tusingekuwepo. Lakini tunafurahi kwa sababu Paulo ametuambia japo sisi ni vyombo vya udongo, ipo hazina kuu ndani yetu. Kaa ndani yetu, tawala maisha yetu, ili hata tunapoenda with all our resources, twende resource kubwa ikiwa ni mng'ao wako ndani yetu. Asante kwa kusikia na kwa kujibu, tunapoomba katika jina la Yesu. Amen.